Amen. Ningelipenda sisi sote tusome neno la siku ya leo. Tusome neno la siku ya leo. Fanya andako lako, andako lako. Sema tunaanza 1 2 3, tusome.
Watu wa mjini wakamwambia Elisha,
Watu wa mjini wakamwambia Elisha,
angalia, twakusihi, mahali hapa mji huu ni pazuri, kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza.
angalia, twakusihi, Mahali hapa ni Yeriko ni lakini tatizo ni kuzaa mapooza.
pazuri, nzuri,
Leo nimekuja kuongea na familia ambayo ni wasichana wazuri, lakini hawana umuhimu, hawana chochote, hawana ladha yeyote. Na kuna wengine ambao wamesoma but they have nothing to show. Mji ni mzuri, Yeriko ni mzuri, lakini ilikuwa inakosa kitu, ilikuwa inakosa kitu.
Yes. Yes.
Tusome.
Akasema, leteeni chombo kipya,
Akasema, akasema nileteeni chombo kipya,
tie chumvi ndani yake.
Akasemaje?
Tie chumvi ndani yake, mkamletee. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji.
Akatoka akaenda hadi kwenye chemchemi Ehe.
ya maji. Akatupa ile chumvi humo ndani.
Biblia inasema akatupa chumvi kwenye maji.
Akasema, Bwana asema hivi,
Akasemaje? Bwana asema hivi,
nimeyaponya maji haya.
Akasema nimeyaponya maji nimeyaponya maji nimeyaponya maji
haya, haya, haya. Hakutatoka huko tena kufa wala
Hakutatoka nini?
Kufa.
Soma vizuri.
Hakutatoka huko tena kufa
Hakutatoka huko tena kufa
wala kuzaa mapooza.
Wala kuzaa mapooza. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nasema leo kifo cha ghafla kinasimamishwa katika familia yenu.
Jina la Yesu.
Nasema roho ya mapooza inasimamishwa katika familia yenu.
Amen.
Roho ya kutokujielewa inaondoka kwa familia yenu.
Amen.
Roho ya kutokufanikiwa inaondoka kwa familia yenu.
Amen.
Roho ya kuchanganyikiwa inaondoka katika familia yenu.
Amen.
Kuna kitu Mungu anafanya hapa siku ya leo.
Amen. Amen.
Atakapofika katika ibada ya chumvi, utaona kile kitafanyika.
Yes. Amen.
Kuna watu wako hapa wanaenda kufunguliwa, wanaenda kutakasika.
Amen. Yeah.
Kwa hivyo chumvi inamaanisha nini? Chumvi inamaanisha nini katika ulimwengu wa rohoni? Chumvi inasimamia nini? Number one, purification. Purification. Chumvi katika ulimwengu wa rohoni inasimamia purification, inasimamia utakaso. Utakaso ina maana ya kwamba iwapo Mungu anaweza kupa roho ya ufahamu jinsi utakavyotumia chumvi, Roho wa Mungu akupe maelekezo jinsi utakavyotumia chumvi. Kuna vitu vingine uwe unajua ama hauvijui, baada ya kufanya kwa kutumia maelekezo ya kiroho, kuna vitu vitaondoka tu kwa maisha yako.
Amen.
Vitaondoka tu kwa nyumba yako.
Amen.
Purification. Chumvi ni kitu ambacho kina uwezo, ni kitu kinachosimamia utakaso katika ulimwengu wa rohoni. Utakaso, utakaso, purification. Ina maana ya kwamba mama anaweza akakasirika siku moja, akachukua chumvi, akaanza na bedroom in every corner, akasema leo Nimechoka kukaa kwa madeni. Leo nimechoka kukaa kwa mikosi. Leo nimechoka kukaa kwa kungojea. Leo nimechoka kukaa kwa kuchanganyikiwa. Alafu mama akiwa anaongozwa na Roho Mtakatifu, ana revelation, akachukua chumvi, akaanza kwa bedroom yake, akaanza kunyunyiza chumvi, akanyunyiza tena in every corner, hata kwenye kitanda ananyunyiza akiongea, ananyunyiza akiongea. Kwa hivyo baada ya kufanya kwenye bedroom, anakuja kwenye corridor, akitoka kwenye corridor anakuja sebuleni, ananyunyiza chumvi everywhere, kwa viti, akiongea akisema, Baba, kuna roho za monitoring spirit, zingine zimeingia kwa njia ya mende, zingine zimeingia kwa njia ya mbu, zingine zimeingia kama bed bugs, zingine zimeingia kama vitu ambavyo havieleweki vinatambaa katika nyumba yangu. Akaenda mpaka jikoni mama akanyunyiza chumvi kila kona, kila mahali, kwa vyombo, kila mahali, akinena akasema, nyumba hii tumeteseka, tumekosa chakula, tumehangaika, tumekosa kazi, tumehangaika, tumekosa pesa, tumehangaika, tumekosa vyakula. Kwa hivyo mama atakapopata ufunuo, akichukua chumvi, aanzie bedroom, akuje bedroom ya watoto, aje kwenye sebule, aje kwenye kitchen, akiwa anafanya utakaso, kwa maana ana roho ya understanding, ana roho ya kuelewa. Nataka nikuhakikishie kwamba hakuna mkosi ambao utabakia kwa hiyo nyumba, kwa maana whenever you see salt, you see purification. Mambo ambayo nakufundisha siku ya leo, hata waganga wanajua, hata wachawi wanajua, watu wa ulimwengu wanajua, lakini ikifika kanisani unakuta wakati mwingine watu wana roho ngumu, wana mioyo migumu, wanasema bishop anafundisha nini? Pastor anafundisha nini? Je, mimi ni zaidi ya Elisha? Biblia inasema Elisha alipoingia katika ule mji, maandiko inasema hakuomba, hakufanya chochote, hakulia na wao. Maandiko inasema aliwatazama, aliwaangalia. Wale wanawake walitambuaje Elijah? Inamaanisha kwamba walitambua ya kwamba Elisha ni mtu anayesikia kutoka kwa Bwana. Walitambua kwamba Elisha ni mtu anayesikia kwa Mungu. Bible inasema walipomwangalia kwa mtazamo wake, kwa kutembea kwake, kwa kuongea kwake, appearance yake, maandiko inasema kijiji mzima cha Yeriko watu wakaitana wakasema, njooni muone mtu ambaye ana suluhisho la mji wa Yeriko. Kwa maana mama akichukua mimba, mimba inaharibika. Kwa maana watoto wakisoma hawapati kazi, wengine wanaendea kuwa wenda wazimu, wakioleka hawapati watoto, wengine wanaendea kuwa divorce, wakienda kutafuta hakuna yule ambaye anaenda kwa amani, yule ambaye anarejea kwa furaha. Kila mahali ni mikosi, kila mahali ni vizuizi, kila mahali ni lawama, kila mahali ni machozi, kila mahali ni vilio. Bible inasema watu wale wakamlilia Elisha. Elisha hakuongea chochote. Bible inasema alinyamaza, akawaangalia wale wanawake, na kwa maana alijua wana ufunuo na mtumishi wake. Biblia inasema hivi, akawaambia, ninaweza nikapata chumvi? And the Bible says wale wanawake wakamletea chumvi pamoja na mkebe ambaye ni mpya, na Bible inasema akachukua ile chumvi akaelekea mahali kulikuwa na mto mkubwa. Watu katika community ile walikuwa wanakunywa maji mahala pale, walikuwa wanafua nguo pale, walikuwa wanakunywa maji pale. Kila mtu kwenye community ile alikunywa maji ya huo mji. Kwa hivyo ina maana gani? Ina maana hivi, Elisha anapoamua kwenda kwenye ule mto, kutia chumvi kwenye ule mto, alijua the source of the problem of that Community was in that river, and today as a prophet I am coming direct to the source of your problem. I am coming direct to the source of your worry. I am coming direct to the source of your tears. I am coming direct to the source of your employer. In the name of Jesus. Kama unaamini sema amen. Nataka nikuhakikishie, baada ya ibada ya leo hakuna laana itasimama juu yako, hakuna kifungo kitasimama juu yako, hakuna vita vitasimama juu yako, hakuna mateso yatasimama juu yako. Nasema nimekuja kama Elisha, nimekuja kama Elisha, nimekuja kama Elisha. Yeah! Maandiko inasema wale wamama walimtambua. Wakati mwingine inakuwa ni vigumu sana, hata nikija kwako kama Elijah, ama nije kwako kama Elisha, ama nije kwako kama Musa, ni vigumu wewe wakati mwingine wewe kunielewa, wewe kunitambua. Lakini Bible inasema wale wanawake walimtambua, walimuelewa, walimjua, wakasema haiwezekani. Ninapenda wamama wanakuwa na roho ya kutambua haraka, roho ya kuelewa haraka, roho ya kujua haraka. Naona mwanamke mmoja wakati Elijah anapita, akipita, anapita akiingia, analala mpaka kwao. Yule mwanamke ndiye aliyepata ufahamu, ndiye aliyepata ufahamu, ndiye aliyepata ufahamu. Akamwambia bwana wake, akamwambia bwana wake, huyu sio mtu wa kawaida, huyu ni nabii wa Bwana. Akamwambia tumjengee mahali, tujenge kanyumba kazuri. Wakati mwingine anapopita anaweza akalala pale, anaweza akaoga pale, anaweza akakulia pale, alafu kisha akaondoka. Kwa hiyo mwanamke amepewa uwezo wa kuelewa haraka. Mwanamke amepewa uwezo wa kudisani haraka. Kama hawapo katika kanisa hili, nasema leo wamama wa kanisa hili wanapokea roho ya kuelewa. Unaweza kuuza kurudi gani bwana? Hiyo boom inapiga kelele sana. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, wamama wa nyumba hii wataelewa haraka. Nasema wataelewa haraka. Vijana wataelewa haraka. Wazee wataelewa haraka. Wazee wataelewa haraka. Sijui kama mko tayari. Sijui kama mko tayari. Wewe. Number 2, kazi ya chumvi, cleansing. Cleansing. Yaani chumvi inaweza ikatumika kwa kuosha. Baada ya kutakasa inaosha. Inaosha. Na ukitaka kujua kile nasema, wale ambao wana madoa kwenye nguo zao, ukiwa na doa kwenye nguo, nataka ujue ukiweka chumvi ama ukasoko nguo kwenye chumvi, alafu kesho unaifua, itakuwa ni rahisi sana doa lile linaondoka kwenye nguo yako rahisi. Kwa sababu gani? Ya cleansing. Kwa hivyo chumvi iko na uwezo wa kutakasa, iko na uwezo wa kuosha. Cleansing. Baada ya ibada ya chumvi, chochote ambacho kimekwama kwa maisha yako na kimekwama kwako, nasema kinaoshwa leo, leo, leo. Nasema kinaoshwa leo, leo, leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Sijui kama tuko pamoja, sijui kama tuko pamoja, sijui kama tuko pamoja. Biblia inasema ya kwamba alipoingia tu wanawake wakamtambua, wakasema is the prophet of God. Naye akawasikiza na akaona hali ambayo ilikuwa imekamata kile kijiji, na maandiko yanasema akasema, nipeeni kitu kipya, alafu kisha munipe chumvi, alafu kisha munipe chumvi. Na nitakufunulia Biblia nikuonyesha mahali pengine pia in the New Testament Biblia inasemaje kuhusu chumvi. Kwa hivyo siku ya leo ni ibada ya chumvi. Nasema kila doa katika maisha yako, kila uchawi katika maisha yako, kila kifungo katika maisha yako, kila laana katika maisha yako, sema fire. Hallelujah.
Unajua, when I'm talking about salt, hakuna mchawi ambaye anaweza kukuroga pasipo kutumia kitu katika maisha yako. Mchawi. And every time when God wants to do a miracle, kuna vitu ambavyo vina attract muujiza. Wakati Mungu alipotaka kufanya miujiza kule Misri, Biblia inasema kwamba alitumia rungu ya Musa. Alitumia rungu ya nani? Ya Musa. Look at this, the Bible says Yesu anakutana na mtu ambaye ni kipofu, mtu kipofu. Yesu alipotaka mtu huyu apone, maandiko yanasema akatengeneza tope, alafu kisha akampaka kwenye macho yake, alafu akamwambia nenda ukaoshe kwenye mto. Mto gani? Siloamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini alimtuma kule? Kwa hivyo inamaanisha tatizo la huyu mtu lilikuwa kwenye udongo, tatizo la pili lilikuwa kwenye maji. Kwa hivyo kuna vitu vingine ambavyo ukivifanya katika maisha automatically vina attract the power of God, Vina attract the grace of God.
Amen. Amen.
Kwa hivyo siku ya leo tunatumia kitu ambacho kina attract nguvu za Mungu.
Amen.
Kwa hivyo Elijah alijua ya kwamba kuna nguvu kwenye chumvi.
Hey. Yes.
Whenever he used the salt, alijua chumvi lazima mpaka itaweza kuattract nguvu za Mungu.
Yes. Yes.
Nasema napotumia chumvi siku ya leo, inapofika kwako, kwa mikono yako, kwa miguu yako, kwa kichwa chako, nasema unatakasika, unatakasika, unatakasika.
Yes. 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 Amen. Amen. Takasika. Yes. Takasika.
Kama unaamini sema amina.
Amina.
Jambo lingine kuhusu na chumvi, inaashiria permanence. Permanence ni kumaanisha kwamba it can be yours forever. Bwana Yesu asifiwe sana. It can be yours forever. Kwa hivyo baada ya ibada ya chumvi siku ya leo, kile ambacho umekuwa ukinyang'anywa rahisi, kutoka leo haunyang'anywi. Kutoka leo haunyang'anywi. Kuna watu wako hapa watapata permanent jobs. Watapata permanent jobs. I don't know who am I talking to. Nasema kuna watu wako hapa watapata permanent money.
Yeah.
Permanent money.
I receive.
Yeah.
Yeah.
Kuna watu wako hapa watajenga permanent house.
Yes. Yeah.
Nasema permanent house.
Permanent.
Kwa hivyo chumvi inaashiria permanence. Sijui kama tunaelewa. Sijui kama unaelewa. Wakati chumvi imehusika inamaanisha permanent. Kwa maana Bible inasema wakati alipochukua ile chumvi akaelekea katika ule mto wa Yeriko, Biblia inasema akaitupa kwenye maji. Na akasema, asema Bwana wa majeshi, hakutakuwa na kifo tena.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Hakutakuwa na mapooza tena.
Tena.
Hakutakuwa na umasikini
Tena.
Maandiko inasema akachukua ile chumvi, akasogelea ule mto, akasema hakutakuwa na magonjwa
Hey. Yes. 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 Tena.
You're not understanding Wewe haunipati.
Yes.
Kuna vitu ambavyo leo na viaddress permanent, na vinenea permanent.
Yes. Permanently. Permanently.
Yeah.
Hey.
Magonjwa yataenda permanent.
Permanently.
Uchawi utaisha permanent.
Uishe.
Laana zitaisha permanent. Chuki itaondoka permanent.
Permanently.
Kuchelewa kutaondoka permanent.
Permanently.
Ay, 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 ay. Geukia mtu mwambie permanent.
Permanent.
Mwambie permanent.
Permanent.
Mwambie permanent.
Permanent.
So whenever you see salt, ni symbolic ya permanence. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maandiko hayasemi tena ati baada ya Elisha kuweka chumvi kwenye maji, mapooza yalirejea Yerusalemu tena, umaskini urejelea Yerusalemu tena, shida zirejelea Yerusalemu tena. Maandiko inasema kukawa na utakaso wa mji. Na baada ya siku ya leo, I speak permanent solution.
Yes. Prophesy.
Permanent solution.
Yes.
Permanent solution.
Permanent solution.
Permanent solution.
Permanent solution.
Kama unaamini sema I believe.
I believe.
Kama unaandika, andika hii nyingine. Chumvi inatumika kwa preservation, to preserve.
To preserve. Hallelujah.
Amen.
Yaani chumvi ni kitu cha ajabu sana. Ukichukua nyama, ukichukua nini?
Nyama.
Sitaki kuongea kuhusu sukuma maana sijui.
Amen.
Ufahamu wa sukuma sina sana.
Amina.
Na kienyeji eh? Sina sana. Lakini nataka kuongea kuhusu Kwa maana wana wa Israeli walipokula sukuma sana, walisema tunataka nini?
nyama. Nyama.
Na kuna watu katika ibada hii, wamechoka kula sukuma.
Yes. Professor.
Wanasema, oh God, God of Israel, we need meat.
Professor. Professor. Professor.
Tunataka nyama.
Yes.
Na ukisoma Biblia inasema hivi, wana wa Israeli walipewa kila ambacho waliomba. Isipokuwa ukiomba kwa ubaya, utapokea kwa ubaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo ukichukua nyama alafu kisha ukaipika na ukaweka chumvi nyingi, it can be preserved by salt. Hakuna mdudu yeyote ambaye anaweza ingia kwa chumvi.
Yes.
Sukari inaweza ikakuliwa.
Hey.
Yeah.
Hey.
Yeah.
Hey.
Mafuta yanaweza yakaharibika.
Kweli.
Chochote kinaweza ikaharibika, kikanyemelewa na wadui na madudu, lakini chumvi, lakini chumvi
Kweli. Yeah. Yeah. Chumvi. Chumvi. Yes.
For preservation.
Amen.
Chumvi inatumika for
Preservation.
Na baada ya ibada hii, your life is preserved.
Yes. Amen.
Your job is preserved.
Amen.
Your money is preserved.
Amen.
Your family is preserved.
Amen.
Your business is preserved.
Amen.
Kama unaamini sema amina.
Amina.
Hii mambo ya kufanya kazi, unafanya kazi siku mbili tatu inaisha. Your work need to be preserved.
Amen.
Unafanya kazi unatishiwa na tajiri yako, unatishiwa. Ama unafanya kazi seasonal. Hata wewe unajua leo uko kazi, lakini anytime unaweza kosa kazi. Yaani kuna watu ambao wanafanya kazi leo lakini wanaamini na wana uhakika anytime tunaweza kosa kazi. They need preservation. That is why nimekuja revelation ya chumvi.
Amen.
Nasema preservation.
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 Of your work, of your business, of your family, of your finance.
Preservation. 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 Preservation.
Receive.
Preservation.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi wanabarikiwa?
Amina. Yes.
Hallelujah. Maandiko yanasema Elisha alikanyaga moja kwa moja akaingia katika kile kijiji. Nabii ni mtu anayefanana na watu, lakini kuna mama ambaye alikuwa na macho tofauti. Wanaopokea muujiza ni wale wanaoelewa tofauti, wanaopona ni wale wanaelewa tofauti, wanaobarikiwa ni wale wanaangalia tofauti. Maandiko inasema mwanamke mmoja akamwona nabii, akaambia wanawake wengine, huyu si wa kawaida, Lazima uone tofauti.
Yes. Yes. Si wa kawaida. Yes.
Uone tofauti.
Tofauti.
Maandiko inasema wakasema huyu si wa kawaida, lazima ana suluhisho na huu mji.
Yes. Hey. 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 Amen.
Nabii ni mwanaume tu kama jinsi nilivyo.
Hey. Hey.
Nabii ni mwanaume tu kama jinsi ulivyo.
Hey. Hey.
Lakini Elisha alipotokezea, Bible inasema kulikuwa utofauti.
Yes. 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 Yes.
Kulikuwa utofauti.
Yes.
Kulikuwa utofauti.
Yes.
Wanawake wakasema, hata tukichukua mimba zinaharibika, zinaharibika.
Yes. Yes. Zinaharibika. Zinaharibika.
Tukipanda mahindi hatuvuni, yanaharibika.
Yes. Hatuvuni. Yanaharibika.
Tukifanya harusi hatuzai, tunapopokea mimba zinaharibika.
Yes. Hatuzai. Yes. Zinaharibika.
Tukipata kazi hazidumu, zinaharibika.
Yes. Yes. Zinaharibika.
Tukisomesha watoto hawaendelei, yanaharibika.
Yes. Yes. Yes.
Wanakuwa walevi, wanakuwa makahaba, hawajielewi, wanakuwa wenda wazimu, wanachanganyikiwa.
Yes. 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 Yes.
Yes.
Yes.
Can you imagine? Babako na mama yako wamekupeleka shuleni, wakauza shamba, kwa maana walijua ukienda shule ipo siku utaleta utukufu katika familia. Alafu unamaliza kusoma unakuwa mwenda wazimu, unakuwa mwenda wazimu. Unajua wewe hauamini. Wakati unapotoka kwenda shuleni, kuna watu wengine wakikuangalia wanakupigia hesabu Vile atakavyofanya kichwa chako kiharibike, ili mama yako na baba yako waaibike. Na wengine wanakupigia hesabu vile utakavyofanya usome, lakini usipate kazi. Kwa hivyo katika Yeriko maandiko inasema walikuwa wanasoma, lakini masomo haiwasaidii.
Yes. Yes.
Ukiuliza mtu umesomea nini, anakuambia mimi nina degree ya kuwa daktari. Mimi ni daktari, mimi ni profesa. Wengine wanaongea hivyo wakiwa wenda wazimu katika familia.
Yeah. Yes.
Najua wazazi wetu wamejaribu tuwe watu wazuri, tutokezee salama, lakini kuna watu katika familia yetu, kuna vitu wamefanya, kuna vitu wamechukua, kuna vitu wamefanya.
Yeah. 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 Yeah.
Siku ya leo, siku ya leo inawafuata, naandamana na wao hadi hadi kilindini kwa shida.
Siku ya leo. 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 Yeah. Yeah.
The source of the problem.
Yeah. Yes.
The Bible says, hear you the prophets, and you shall prosper.
Shall prosper.
This generation, they don't hear any prophet. You are very lucky. I'm standing in front of you to preach to you.
Amen.
Hata mimi natamani mtu ambaye anajiamini na kujielewa kama mimi, ambaye anaweza ongea vile naongea kwako. Lakini mimi huwa nashangaa napotumia nguvu mingi na roho kuongea kwako ubadilike. Mawazo yako yako mbali. Mawazo yako kuwa mbali na mahali niko kama nabii ni ishara ya kwamba umechukuliwa, ni ishara ya kwamba umefungwa. Ni kwa muda mrefu manabii walikuwepo wakapita kwa kila vizazi. Yeriko haikuwa nzuri, haikuwa na mavuno, haikuwa na watoto wazuri, lakini amezaliwa Yeriko mwanamke mmoja ambaye amemwangalia kwa haraka.
Yes. Yeah.
Elisha akasema Yeriko haitaendelea hivi.
Yeah. Amen.
Kwa haya matatizo, kwa hii uchawi, kwa hii laana, kwa hii shida.
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Akasema enough is enough. Akasema hapa tunaye mtumishi wa Bwana ambaye akiongea mbingu zitasikia, akiongea Jehova atajibu.
Amen. Yeah. Nabii. Yeah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia na leo. Leo utaona.
Amina.
Nataka kuongea kwa maisha ya watu.
Amen.
Iwe ni miguu yako ilichukuliwa.
Yes.
Kwa maana niliambia kuna watu wengine kule ushago.
Uh-huh.
They can monitor you.
Yeah.
Siku ya Christmas.
Uh-huh.
Umeenda kule nyumbani.
Uh-huh.
Kwa matanga.
Yes.
Ama kwa sherehe.
Uh-huh.
Wanaangalia mahali umekanyaga.
Uh-huh.
Alafu wanachukua mchanga.
Yeah. Uh-huh.
Wanachukua mchanga. Wakishachukua mchanga wanakuharibu. Wengine wanachukua nguo yako. Wengine wanachukua vitabu vyako, wengine wanachukua pesa yako. Kwa hivyo ni kumaanisha Yeriko kuna kitu kilichukuliwa.
Yeah.
Yeriko kuna kitu kilichukuliwa.
Yeah.
Ndio Yeriko iharibike.
Yes.
Kuna kitu kilichukuliwa.
Yeah.
Ndio maisha yako yaharibike.
Yeah.
Kuna kitu kilichukuliwa.
Yeah.
Ndio uchanganyikiwe.
Yeah.
Kuna kitu kilichukuliwa.
Yeah.
Ndio uzuiliwe.
Yeah.
Kuna kitu kimechukuliwa.
Yeah.
Ndio uharibikiwe.
Yeah.
Kuna kitu kimechukuliwa.
Yeah.
Lakini leo nina habari njema.
Leo Leo.
Ndio kirejee.
Yeah.
Kuna kitu nimekuja nacho.
Prophesy.
Kuna kitu nimekuja nacho.
Yeah.
Elisha alijua Yeriko kitu kimechukuliwa.
Yeah. Yeah. Yeriko. Yes.
Naye akasema ndio kirejee.
Yeah. Yeah.
Nahitaji kitu.
Yeah.
Nahitaji kitu.
Yeah.
Kwa hivyo leo nasimama kama nabii wa sasa, generation hii yako na maisha yako, baada ya leo your life is changing.
Leo. Yeah. Yeah. Prophesy. Yeah. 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 Prophesy.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Unajua wakati mwingine kuna vitu vimechukuliwa kwetu. The reason why inakuwa ni vigumu sana sisi kufunguliwa ni kwa sababu nothing we have done. Najaribu kufanya ibada hapa bila kufanya chochote, watu hawafunguliwi, watu hawabarikiwi. Najaribu kujiuliza, Elisha, mbona haukuombea hao watu? Mbona na Mungu anakuita ungesema tu Mungu, maji yatakase, tumbo za wanawake zitakasike, wanaume watakasike. Kwa nini unataka chumvi? Kwa unapata ufahamu ya kwamba kama kuna kitu kilichukuliwa na ndio kiweze kurejea, lazima kuna kitu kingine Kiwepo.
Yes. Amen.
Kitu kingine kisimamishwe kwenye nafasi hiyo.
Yes.
Na ndio kingine kirejee.
Amen.
Leo nasimama na chumvi hii.
Yes. Yes.
Nasema chochote chochote walichukua kwako, walikunyang'anya, kinarejea kwako, kinarejea kwako.
Prophesy. Prophesy. Yes. Yes. Kinarejea. Kinarejea.
Sema amina.
Amina.
Sikia.
Yes.
Kuna watu nimekuja kuongea katika maisha yao. Kuna watu maisha yao walikuwa wanafanya vizuri sana.
Yes.
Wanaendelea vizuri.
Yes.
Walikuwa wanafaulu kibiashara, kiuchumi, kimasomo.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh. Yes.
But something happened.
Yeah.
Kuna kitu kilifanyika. All of a sudden, umerealize ya kwamba hakuna mtu anakupenda.
Yes. Uh-huh. Yeah.
Hakuna mtu anakujali.
Yeah.
Hakuna mtu anakukumbuka.
Yeah.
Bible inasema chumvi, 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 ikisha ladha itafanyiwa nini?
Yes. Yes. Chumvi. Yeah. Yeah.
Maandiko inasema kama chumvi ikisha ladha inatupwa, alafu watu wanaikanyaga.
Yeah. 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 Yes. Yeah. Yeah.
Kuna watu wako hapa, maisha yao yameondoka chumvi, yameondoka ladha.
Yeah. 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 Yeah.
Kuna watu wako hapa, maisha yao yameharibiwa kitu, yameibiwa kitu, wamenyang'anywa kitu, wamepokonywa kitu, lakini leo nasema kinarejea, kinarejea.
Yeah. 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 Leo Kinarejea. Kinarejea.
Nataka uelewe, leo hivi shetani akiniona mimi ni mzuri katika ufalme wake, ni mwongo sana. Siwezi kuwa mzuri sana katika ufalme wa shetani, kwa maana nina mwili wa kuharibika. Ila shetani akiniona mimi nikiwa mzuri na bora katika ufalme wake, inamaanisha kuna kitu bora kuliko mimi ambacho kiko ndani mwangu, ambacho kinamwattract shetani. Mtu hakuangi bora, mtu hakuangi mzuri, ila mtu huwa anabeba kitu kizuri ndani mwake. So when the devil pursues you, when the devil fights you, when the devil beats you, he's after what you carry, not after how beautiful you are, how handsome you are. Shetani hayuko kwa maumbile yako. Shetani hayuko vile unapiga kitenge.
Yeah.
Shetani is after kitu cha thamani ambacho kiko ndani mwako.
Amen.
Hallelujah. Na hicho kitu cha thamani ndio kinaitwa ladha.
Yes.
Kinaitwa ladha.
Amen.
Na Bible inasema hiyo ladha ikishaisha kwenye chumvi.
Yes.
Kwa hivyo chumvi inafanyiwa nini? Bible inasema huwa inakuwa rejected. Huwa inatupwa.
Yes.
Na inatupwa mahali watu wanapita, wanakanyaga miguu.
Yes. Yes.
Ile chumvi inakanyagwa.
Yes.
Kuna watu katika ibada, kwa biashara walifanya vizuri, kwa masomo walifanya vizuri, kiuchumi walifanya vizuri, kiafya walifanya vizuri.
Yes. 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 Yes.
Kitu ambacho kimechukuliwa ndani mwao, kuna kitu ambacho umepokonywa, kuna kitu ambacho umenyang'anywa.
Wow.
Nasema leo kinarejea.
Kinarejea.
Nasema leo kinarejea.
Kinarejea.
Kama unaamini sema I receive.
I receive.
Kuna watu wanaonekana kwa macho wazuri, lakini ndani mwao hawana ladha. Geukia mtu muulize una ladha?
Una ladha.
Mwambie leo utapata ladha.
Leo utapata ladha.
Mwambie kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Muulize una ladha?
Una ladha.
Mwambie siku ya leo ni siku ya ladha.
Siku ya leo Ni siku ya Utapokea.
Mwambie utapokea. Hata kama hautaki.
Hata kama hutaki.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Shetani ako after what I carry. Shetani ako after what I have in me. Kile ambacho kinafanya ati unatoka kwa hii kazi unaenda kwa kazi nyingine, it is what is inside you. Wewe sio bora kuliko watu wengine. Sio masomo yako yanakusaidia. Hicho kitu kinaitwa neema. Kinaitwa grace.
Amina.
Na kuna watu wengine wako hapa.
Yes.
Hiyo neema hawana. Na leo wanaondoka na neema.
Amen.
Leo wanaondoka na neema.
Yes.
Leo wanaondoka na neema.
Yes.
Nasema leo wanaondoka na neema.
Amina.
Mtu ni kile anabeba ndani mwake ndio kinamfanya watu wanauliza ni Esther, ni Esther. Na watu wengine wanataka kufanya urafiki na wewe Esther. It is not because of you yourself, but because of what is inside you.
Amina.
Kwa hivyo watu wengi wamepoteza kitu ambacho kiko ndani mwao.
Watu wangapi ambao wako hapa wanasema kwamba mimi nang'ang'ana sana, kuna kitu nimepoteza. Inafika kipindi kingine unakuta watu wanakusahau, hakuna mtu anakukumbuka, watu wamekusahau, umebaki peke yako. Wakati ladha imeisha, wakati ladha imeisha, hakuna mtu atakukumbuka, watu watakupita tu. Na maandiko yanasema ladha ikiisha, watu watakanyaga chumvi, kwa maana haina ladha. Kuna watu wako hapa ambao wanalaumu watu wa kwao, wanalaumu marafiki. Kile kitu ambacho kimeisha kwako ni ladha imeisha. Lakini siku ya leo kuna suluhisho, kuna matumaini jinsi ya kurejesha ladha kwa kazi yako, ladha kwa ndoa yako, ladha kwa uchumi wako, ladha kwa wokovu wako, ladha kwa maombi yako. Sema I receive.
I receive.
Shetani huwa anaandama kitu ambacho kiko ndani ya mtu. Nilikuwa naongea na mtu mmoja ambaye alipandishwa cheo kule Illuminati. Nikamuuliza sasa, nyinyi huwa mnataka watu wa aina gani katika huduma? Akaniambia they don't go for everyone, but they go for the specific people. Nikauliza, na hao specific people ni watu wa kina nani? Akaniambia specific people ni watu ambao wana kitu ndani mwao. Geukia mtu muulize una nini?
Una nini?
Na unajua makosa ni kwamba kuna kuanga na watu wengine ambao wana kitu ndani mwao lakini hawajai kukifahamu, hawajai kukijua, kwa maana wanahisi ya kwamba akiwasaidii. Nasema chochote ambacho Mungu ameweka ndani mwako, iwe ya kwamba hakikusaidii, na iwe ya kwamba haukielewi kwa maana hakikusaidii, leo kinaanza kufanya kazi.
Yes. Yes. Kinafanya.
Nasema leo kinaanza kufanya kazi.
Kinafanya kazi.
Nasema leo kinaanza kufanya kazi.
Amen.
Yule ndugu akaniambia ukienda devil worshiper kuna watu ambao wamesainiwa kama ni wandugu na wadada. Kuna ndugu ambaye ako devil worshiper, kazi yake ni kuchukua nyota kwa wanawake. Na nikamuuliza unachukuaje nyota kwa wanawake? Na pia mwingine amepewa nafasi ya kuchukua, amepewa kazi ya kuchukua nyota kwa wanaume. Nikamuuliza nyota unachukuaje kwa wanawake? Akaniambia yeye amepewa target ya siku alale na wanaume, alale na wanawake wangapi? 10 kwa siku moja. Lakini aliniambia alala nao kwa masharti ya kwamba akikuja hawezi kurudia, anaenda kabisa. Na kuna watu wako hapa, uliwahi kukutana na mtu siku moja na hajawahi kurudi wala kukupigia simu na alienda, lakini baada ya hapo matatizo yako na shida zako zilianza. Hakuna tatizo lolote ambalo halijaanzia mahali. Kila tatizo la mtu kuna mahali limeanzia. Shida ya mtu kuna mahali imeanzia. Mtu mwingine aliuliza, na hii mvua ilianza kukunyeshea wapi? Baada ya kufanya nini? Kwa hivyo katika maisha tatizo lolote ambalo analokumbana nalo mtu lina mahali ambapo limeanzia. Geukia mtu muulize, shida yako ilianzia wapi?
Shida yako ilianzia wapi?
Muulize mvua ilianza kunyeshea wapi?
Mvua ilianza kunyeshea.
Huyo ndugu akaniambia yeye amepewa target kwa siku moja awe analala na wanawake 10, na akaniambia kila anapolala na mwanamke yeyote lazima awe ni mwanamke specific, ana kitu tofauti ambacho kinaitwa nyota. Nyota ndio grace, ndio neema. Yaani haendi kwa watu vuguvugu ambao ni watu wa kawaida. Huyu assignment yake anaenda kwa watu walio na neema. Kwa hiyo watagundua baada ya kukua na yeye, hata kama ni pesa atawapea, hata kama ni nini atapeana, lakini mission yake lazima mpaka aitimize. Lakini aliniambia kwa mara mingi sana yeye hatumiangi pesa, kwa maana ndani mwake amekwisha kuwekwa kitu ambacho kina mvuto, kina mvuto. Kila mahali akiingia mahali kuna wanawake hivi, wakimuona wanavutiwa na yeye, wanavutiwa na yeye. Kila mwanamke anamtaka. Na ukiuliza mwanamke kwa nini unamtaka huyu, hawezi kukueleza kwa nini. Devil worshiper wamemweka mvuto wa wanawake ili kila mahali anapoenda mission yake iweze kusucceed kwa haraka. Target yake ni 10 10 10 kila siku.
Nikamuuliza, ndugu, unaweza? Akaniambia hata napitishanga. Akaniambia hata huanga anapitisha kwa sababu ameongezwa rank kule kwa devil worship. Lakini aliniambia akikutana na mwanamke huyu kama ana mvuto wa biashara anabaki bure. Akikutana na mwanamke huyu kama ana nyota ya ofisini inaisha. Kama ana nyota ya ndoa inaisha. Kwa hivyo anakuwa on a mission ya kuchukua kile ambacho kiko ndani ya huyu. Najaribu kukuambia namna gani mtu si mtu tu, mtu anakuwa ni mtu aliye na kitu unique, kitu tofauti. Kitu alicho nacho mtu ndicho kinachompa ndoa. Kitu alicho nacho mtu ndicho kinachompa kazi. Kitu alicho nacho mtu ndicho kinachompandisha cheo. Kitu alicho nacho mtu ndicho kinachofanya maisha yake yanakuwa mazuri. When you see someone suffering, that person is lacking something. That person is lacking something. Lakini watu walio na kitu, hata uwafanyie madharau hapa, wakiondoka unasikia walipata kazi. Akiondoka kwa ndoa hii unasikia aliolewa. Akiondoka kwa ofisi hii unasikia alipata kazi nyingine. Mtu ni kitu kilicho ndani mwake. Geukia mtu muulize una nini? Muulize kwa kizungu, what are you carrying inside you? Kuna watu wengi wanapambana kusoma. Msichana wangu amesema pale amekuja Nairobi kuja kusoma. Unaposoma zaidi, you also need something in you. Geukia mtu muulize umesoma? Mwambie you need something unique. Mwambie kando na masomo.
Kando na masomo.
Mwambie inaitwa grace.
Inaitwa grace.
Ni watu wangapi ambao wamesoma na wanahangaika? Watu wengi ambao wamesoma na wanampenda Mungu, wanamheshimu Mungu, wanamwamini Mungu, hawatawahi kuhangaika. Kwa maana wanakuanga na hicho kitu ndani mwako. Inua mikono sema, I need it now.
I need it now.
In the name of Jesus.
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 Tupe verse nyingine. Geukia mtu mwambie ukitoka hapa, mwambie mambo yako yatasonga.
Ukitoka hapa, Mambo yako yatasonga.
Mwambie your life is preserved.
Your life is preserved.
Mwambie your life is okay.
Your life is okay.
Tunakuja katika Agano Jipya. Tusikie Biblia inasemaje kuhusu chumvi. Are you ready? Are you ready?
Yes.
1 2 3 tusome.
Maneno yenyu yawe na neema siku zote.
Maneno yetu yawe na neema siku Nataka usome maneno yangu.
zote. Maneno yangu Yawe na neema siku zote.
yawe na neema siku zote. Tuanze vizuri tukielekea mahali ambapo inasema kukuhusu wewe, weka mimi. Mimi ndaweka mimi, wewe weka mimi ama wewe. Kwa sababu hii ni siku yetu.
Amen.
Na lazima kitu kije kwetu.
Amen.
Lazima hii neema ije kwetu.
Amen.
Na lazima maisha yetu yabadilike.
Amen.
Na kuna watu wako hapa leo wananiambia kwamba kuna watu wameiba vitu vyenu. Kuna watu wameiba vitu vyenu. Leo hautoki hapa bila kila ambacho ulinyang'anywa.
Amina.
Kitarejea kwako.
Amen.
Walifanya kiroho, nami nitafanya kiroho. Niachie mimi, najua kufanya kama kuhani. Wewe cooperate tuone kile Mungu atafanya. Na mwaka huu kuna watu wanainuka katika nyumba hii.
Amen.
Watu wa neema wanainuka.
Yes.
Wa mafanikio wanainuka.
Wanainuka.
Wa neema wanainuka.
Tunainuka.
Hatusome inasemaje? Maneno yetu
Maneno yangu. Maneno yangu yawe na neema siku zote. Yakikolezo chumvi.
Yakikolezwa
Kolezwa.
Unajua Biblia inakuwa na shida moja. Ukikosa kuelewa neno moja katika Biblia, hata ile ya chini hautaelewa. Inafaa you understand word by word. Tuanze vizuri. Maneno
yangu
yawe na neema siku zote,
zote yakikolezwa chumvi, ili mpate kujua jinsi ipasavyo kumjibu kila mtu.
Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba na maneno yangu yakolezwe chumvi siku zote, ili ninaposimama kuongea mbele ya kanisa, maneno haya yana make impact.
Amen.
Yanashika mioyo za watu.
Amen.
Yanabariki watu.
Amen.
Kwa nini? Yana chumvi. Biblia inasema kwamba na maneno haya Inasema na maneno haya utakayoyazungumza mahala pa kazi, kwa biashara na customers wako, yakolee chumvi.
Amina.
Siku zote.
Amen. Amen.
Nasimama hapa.
Amen.
Nasema kwa jina la Yesu.
Amen.
Maneno yako hayatakuwa bure.
Prophesy.
Maneno yako hayatakuwa bure.
Prophesy.
Nasema hayatakuwa bure.
Amen.
Maneno yako hayatakuwa bure.
Amen.
Yaani kuna watu wako hapa wanaweza wakajitetea sana. Unajitetea. Ukiwa mtu wa kujitetea sana, maneno mengi sio ndiyo yanayokupa kitu.
Amen.
Ni maneno yaliyo na neema yanayokupa kitu.
Amen. Amen.
Unaweza ukaongea neno moja likakupa kitu.
Amen.
Likakupa tofauti. Hauhitaji kuandika full scope mzima ndio ueleweke. Kila neno, every single of word that comes from your mouth imejaa neema.
Amen.
Kwa maana imekolea nini? Chumvi. Natabiri kwa jina la Yesu.
Prophesy.
Natabiri kwa jina la Yesu.
Prophesy.
Kila maneno ya kinywa chako yakolee chumvi.
Yes. Yakolee.
Yakolee chumvi. Ukitoka hapa, yeyote utaongea na yeye, akusikie, akusikie, awe wa baraka.
Yes. Yes. Amen. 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 Amen.
Sema amina.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Just imagine the same office, the same boss, the same job. Watu wako hapa wanaingia kwenye ofisi kujieleza, kujieleza. Watu wanaingia, watu wa msingi wanajieleza, bado boss hakuna kitu kimemgusa roho yake. Anasema wacha CV yako, tutakuita, tutakuita. Lakini anaingia mdada mmoja, anaingia mdada kwenye ofisi, anaingia anasema shalom bosi.
mmoja
Bosi anamwambia karibu. Anamwambia mimi niko hapa kukuhakikishia kwamba iwapo utanipa nafasi kwenye kampuni hii, mimi nitakuwa bora.
Amina.
Nitafanya kila juhudi kuhakikisha kampuni hii imeinuka kiwango cha juu kama kampuni zingine.
Amen.
Nitafanya kazi pasipo kuzembea. Imagine, anaongea, bosi anamsikiza, anasema maneno anayoongea dada huyu si ya kawaida.
Amina.
Lakini kuna kitu ambacho bosi haelewi, ya kwamba maneno yake yamekolea nini?
Yes.
Chumvi. Inua mikono, sema maneno yangu yakolee chumvi, Yakolee chumvi.
Maneno yangu yakolee chumvi.
Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Haleluya. Wakati mwingine si ati kwamba wewe uko smart sana. You need what you call the grace of God.
Amen.
Neema ya Mungu ikiwepo katika maneno yako inakolea nini?
Chumvi.
Maneno yako yanakuwa mafupi.
Amina.
Neno lako linakuwa ni moja.
Amina.
Na unapoongea unakubalika.
Amen.
Unajua ni kwa nini you take too long time to explain yourself? Ni kwa sababu gani? Mambo yale ambayo unaongea haya make sense, hayana ladha, hayana ladha, hayana ladha. Maneno yale ambayo unaongea yanachosha, lakini baada ya ibada hii, natangaza kwa jina la Yesu, ondoka hapa.
Yes. Yes. Yes.
Maneno ya kinywa chako, ukiingia kwenye ofisi, yakupe kibali.
Yes. Yes. Yes.
Kwenye ofisi, upokee neema.
Yes. Yes.
Kwenye ofisi, upokee neema.
Yes. Yes.
Kama unaamini sema I receive.
I receive.
Napomaliza maandiko yanasema Elisha alipokanyaga katika maeneo yale, wanawake wakamlilia wakasema, hata tukichukua mimba zinaharibika, tukisomesha watoto hakuna yule ambaye anatusaidia, tukipanda hata mashamba yetu yanaharibikiwa tu, hakuna kitu kizuri ambacho tunalipwa kwa uzuri wetu. Tumekuwa watu wa kulia, watu wa kuteseka, watu wa kuhangaika. And the Bible says Elisha akamwambia, ninaweza nikapata chumvi. Ukiangalia vile anavyofanya, Bible inasema anaondoka moja kwa moja akiwa na chumvi mkononi, akaelekea kwenye mto. Kwa Alielekea kwenye mto, alikuwa anaelekea kwenye source of the problem of that community.
Amen.
Nasema leo, napotumia chumvi hii, iende moja kwa moja kwa hiyo laana.
Leo. Yes. Amen.
Iende moja kwa moja kwa hayo magonjwa.
Yes.
Iende moja kwa moja kwa hiyo kisirani.
Yes. Amen.
Iende moja kwa moja kwa hicho kifungo.
Yes.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Natangaza hivi tunaposimama, yeyote aliyefungwa anafunguliwa leo.
Yes. Yes. Amen.
Yeyote aliyechukuliwa nasema anafunguliwa leo.
Yes.
Aliyewekwa mateka nasema anafunguliwa leo.
Yes.
Aliyekamata miguu, aliyefungwa mikono, aliyezuiliwa, wakati wa kufunguliwa umefika. Nasema unaachiliwa leo. Ni wewe Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Ni wewe Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Ni wewe Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Sema ni wewe.
Mungu wetu ni Mungu unayeweza.
Baba, Oh, ni wewe.
Ni wewe Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Baba, Oh, sema ni wewe.
Ni wewe Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Baba, Oh, ni wewe.
Wewe Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Baba, kweli Sema ni wewe.
Wewe Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Baba, Baba, Kweli ni wewe.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Baba, kweli Unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Inua mikono zako juu kila mmoja.
Unaweza, unaweza Bwana.
Unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Inua mikono zako mwabudu Bwana.
Unaweza, unaweza Bwana.
Oh, unatosha.
Unatosha, unatosha, unatosha Bwana. Unatosha, unatosha Bwana.
Oh, unatosha.
Unatosha, unatosha, unatosha Bwana.
Inua mikono zako mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana.
Unatosha, unatosha Bwana.
Kweli wewe.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Oh, ni wewe.
Wewe Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Oh, ni wewe.
Wewe Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Oh, ni wewe.
Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Baba,
Unaweza, unaweza Bwana.
oh, unatosha.
Unatosha, unatosha, unatosha Bwana. Unatosha, unatosha Bwana.
Sikia kanisa, Ibada ambayo naifanya siku ya leo itanichukua muda kuifanya tena, lakini najua kitu kimoja ni kwamba ibada hii inalenga mtu na lazima ikufikishe katika muujiza wako siku ya leo. Ibada hii lazima ifikishe mtu kwenye muujiza wako. Kuna watu wako hapa wana mambo ya kujirudia. Kuna watu wako hapa wana mambo ya kujirudia. Hawezi kaa kwenye ndoa. Hawezi kaa katika ndoa. Kuna watu wako hapa wana mambo ya kujirudia. Kuna watu wako hapa hawezi akapokea mimba kadhaa. Kuna watu wako hapa wana mambo ya kujirudia. Hawezi kupata kazi ikakaa kwenye mkono. Kuna watu wako na kesi za kujirudia katika ibada siku ya leo. Hawezi kupata pesa ikakaa kwenye mkono. Hawezi kupata kazi ikakaa kwenye mkono. Hawezi kupata biashara ikakaa kwenye mkono wala ikampa faida. Baada ya siku ya leo, baada ya ibada hii, kuna mtu ako hapa, ulikuwa unaendelea vizuri, maisha yako yalikuwa mazuri, lakini kitu kilifanyika. Kuna kitu kilifanyika tu, kuna kitu umeondolewa, uliondolewa kitu ghafla tu, kitu kiliondoka. Nimeongea hapa nikasema kuna watu ambao wako kwenye assignment kutoka katika ufalme wa giza. Anapokuja katika maisha yako, anakuja akiwa on a mission. Na kuna watu wako hapa wamesikia nikiongea, wamegundua mvua hii ilianza kuninyeshea mahali fulani, nilipokutana na fulani, nilipokaa na fulani, nilipolala na fulani, shida yangu ilianzia pale. Kuna watu wako hapa hatima walizo nazo sio hatima zao. Kuna watu wako hapa wamebadilishiwa hatima. The life you are living, it is not your life. Kuna watu wako hapa maisha yao yamebadilishiwa. Unaweza kuwa unaishi maisha ya mtu mwingine. Inua mikono, sema nakataa. Sema nakataa kuishi maisha niliyobadilishiwa. Sema nakataa kubadilishiwa maisha. Sema nakataa kubadilishiwa maisha kwa jina la Yesu. Sema baada ya leo, baada ya leo kitu kiongezeke katika maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kuna watu wako hapa boma zao zimeharibiwa. Hakuna mtu ambaye anayefanya kitu kikafaulu, kutoka kwa ndugu mkubwa mpaka kwa ndugu mdogo, dada mkubwa, dada mdogo, watu wale wako katika kifungo kimoja, hakuna wa kumpita mwingine. Inamaanisha mji wao umelaaniwa, unaishi kwa laana, unaishi kwa kifungo. Siku ya leo ninaamini ya kwamba Mungu anaenda kukufungua, anaenda kukuweka huru. Mungu anapokuweka huru, ataweka huru familia yako, jamii yako, uchumi wako na maisha yako. Inua mikono zako juu kila mmoja. Unikumbuke Yesu, unapowadhuru wengine, unikumbuke,
Unikumbuke, Yesu naomba unikumbuke, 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 Yesu naomba unikumbuke, usinipite, usinipite, Yesu naomba usinipite,
Maisha yako. As I use the prophetic tool, Mungu alipotaka kufanya muujiza kwa Farao alitumia fimbo ya Musa. Fimbo ya Musa. Alipotaka kuponya Yeriko, Biblia inasema alitumia chumvi. Kutakuwa preservation kwa maisha yako, kutakuwa restoration kwa maisha yako, kutakuwa mwanzo mpya kwa maisha yako, kutakuwa baraka katika maisha yako. Chumvi hii inapofika kwako, ing'oe uchawi, ing'oe laana, ing'oe kuchelewa, ing'oe aibu. Oh my God. Oh my God. Kuna watu wako hapa wamezuiliwa hata kuomba, hawezi wakaomba. Baada ya siku ya leo utaomba kama mashine. Kuna maeneo ulikuwa umezuiliwa, huwezi enda, huwezi ingia. Wengine wamezuiliwa kwenye ndoa. I'm telling you, this year, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu kuna ripoti njema, kuna habari njema, kuna habari njema. Utakumbuka ibada hii, utakumbuka ibada hii na kutakasa kwa sababu ya ndoa, na kutakasa kwa sababu ya ujenzi, kwa sababu ya mafanikio. Kuna watu wako hapa baada ya ibada ya chumvi wanasafiri kwenda ng'ambo, wanasafiri kwenda ng'ambo, wanasafiri kwenda ng'ambo. Hata kama passport ilikuwa imekataa, system inaanza kukubali, inaanza kukubali. Oh my God. Usinipite Mwokozi, unisikie unapodhuru wengine, usinipite Mwokozi Baba, unisikie. Rudi kama zako kila mmoja waambie Bwana. Baba, usinipite Mwokozi Baba, sikie. Anza kumlilia Mungu, anza kumlilia Mungu. Sema Yesu, Yesu, Yesu. Mwaka huu Baba ni je, mwaka huu Kiti chako cha rehema Baba, tazama Kiti chako cha rehema tazama. Hallelujah. Baba, katika jina la Yesu, neno lako linasema Elisha akasema, ninaomba nipate chumvi ikiwezekana. Biblia Inasema wale wanawake wakaleta chumvi kwenye kitu kipya, akaichota akaitoa. Maandiko nasema akaweka kwenye maji yale, naye akasema kusiwe mapooza, kusiwe umaskini, kusiwe laana, kusiwe kuharibikiwa kwa mimba, kusiwe kuharibiwa kwa kazi, kusiwe kifo cha mapema, kusiwe uchawi, kusiwe laana, kusiwe mikosi. Na nena kama mtumishi wangu, vitu hivi vyote nimevitaja visionekane katika olatakalabo shekerebo santayaba. Oh Lord, nasema kusiwe ukahaba kwa familia zao, kusiwe umaskini kwa nyumba zao, kusiwe kukataliwa, kusiwe kuonewa, kusiwe ndoa ya kuingia na kutoka. Ninazungumza permanent jobs, permanent healings, permanent families, permanent money, permanent blessings. Kila kitu kwao kiwe permanent. Nasema kiwe permanent. Nasema kiwe permanent. Nasema kiwe permanent. Kuna watu wako hapa wamesukumiwa nguvu za majini, wamesukumiwa nguvu za majini, wamesukumiwa nguvu za majini, wamesukumiwa nguvu za mikosi, wamesukumiwa nguvu za mashetani. Wengine wameokotwa miguu zao, wengine akili zao zimebadilishwa, wengine walikuwa wanafanya vizuri shuleni, vitabu vikachukuliwa, wengine nguo zao za nje na ndani zimechukuliwa, wengine ni pesa zao zimechukuliwa, zimesababisha mikosi. Oh my God, nazungumza kwa ajili ya maji haya na chumvi hii. Leta utakaso, leta utakaso, leta neema, leta neema. Kuna wengine wanang'ang'ana sana kujieleza ndio wapate chakula, wapate kazi, wapate maisha. Kuanzia leo Baba, maneno yao yanachanganywa na neema. Wataongea neno moja wanakubalika, watakanyaga miguu zao maeneo yoyote wanakubalika, watalima mashamba watavuna, maana wamekubalika. Na mwaka huu Baba, natangaza kila kitu permanent katika maisha yao. Sante Mungu wa rehema, sante Mungu wa ushindi. Kanyaga tu mbele kidogo, kanyaga tu mbele kidogo, kanyaga hatua zako mbele, kuja mbele, kuja mbele, kuja mbele. Shika imani, shika imani, shika imani mahala ulipo, shika imani mahala ulipo. Nimeona mambo makubwa yakifanyika katika ulimwengu wa rohoni, na naona kitu kifanyika hapa. Kuna mtu ako hapa, oh makala osia takayabasha. Kuna watu wanaachiliwa hapa, kuna watu wanafunguliwa hapa. Utakuwa wa historia katika familia yenu. Watu watakuwa na kukumbuka hata wakati utakuwa umeishi na umechoka, umeondoka duniani. Watakuwa wanasema kuna mtu aliyevunja laana katika familia yetu. Hata kama familia yenu haijawahi kuwa na matajiri, nasema utajiri uanze na wewe. Nasema utajiri uanze na wewe. Hakujawahi kuwa na pesa katika familia yenu, nasema pesa ianze na wewe. Hawajawahi fanya biashara watu wa kwenu, nasema pesa ianze na wewe. Biashara ianze na wewe. Katika familia yenu watu hawaoleki, nasema leo, leo, leo ndoa ianze na wewe, ndoa ianze na wewe, ndoa ianze na wewe, ndoa ianze na wewe. Kuna magonjwa ya kujirudia, magonjwa ya kujirudia. Yaani unagonjeka kila mwaka, kila mwezi, kila mwaka, kila mwezi. Olakatakalabasa. Nataka you alako ubashakataya. Nataka ukumbuke siku na wakati huu. Hakuna kujirudia kwa magonjwa tena. Hakuna kujirudia kwa magonjwa tena. Kuna watu ukimwi inapona. Kuna watu maradhi ya moyo inapona. Kuna watu upofu unaondoka. Wengine masikio yao yamezibwa. Kuna jambo linafanyika kwako. Jambo linafanyika kwako. Linafanyika kwako. Maandiko inasema Biblia inasema akachukua chumvi akaitupa kwenye maji, akasema kusiwe na mapooza, kusiwe na kifo, kusiwe na laana, kusiwe na kifungo, kusiwe na kuchelewa, kusiwe na machozi, kusiwe na kilio, kusiwe na kukwama.
Yes. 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 Yes.
Hiyo yote nimeikataa katika Inua mikono zako juu kila mmoja, sema Bwana Yesu, ninaomba unirehemu, unifungue, uniweke huru, unitakase, uniweke huru.
Yes. Jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba unirehemu, unifungue, uniweke huru, unitakase, uniweke huru.
Sema leo, leo, kwa neno lako nimefunguliwa, nimeachiliwa, nina kibali, nina kibali, nina neema.
Leo, leo, neno lako nimefunguliwa, nimeachiliwa, nina kibali, nina kibali, nina neema.
Tulia, tulia mbele za Bwana, tulia mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, huyu alinyang'anywa kitu chake cha dhamana, huyu alinyang'anywa laana, huyu alinyang'anywa kitu chake, mwingine alinyang'anywa nyota, mwingine amenyang'anywa neema ya biashara, neema ya ndoa, neema ya mafanikio.
Yes. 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 Yes.
Natangaza kama nabii na kama Elisha, muujiza uandamane na wao.
Yes. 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 Yes.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo,
Yes. Yes. Yes.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo,
Yes. Yes. Yes.
Ndio hiyo.
Yes.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila ambacho wamekamata, kila ambacho wamekamata, nasema unaachiliwa, nasema unaachiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Yes. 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 Achiliwa. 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 Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo,
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
ndio hiyo,
Ndio hiyo. Yes.
ndio hiyo,
Ndio hiyo. Yes.
ndio hiyo,
Yes.
ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Achiliwa, achiliwa, Ndio hiyo, achia yeye, achia yeye, achia yeye, achia yeye,
Yes. Achilia. Achilia. Achilia.
Ndio hiyo, ndio hiyo, Bila nguvu za giza zinavunjika.
Achilia. Achilia. Yes.
Ndio,
Yes. Yes.
ndio, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo,
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Ndio hiyo, Yeah.
Yes.
Ndio hiyo, Yeah.
Yes.
Ndio hiyo.
Yes.
Neema inashuka juu yako, neema inashuka juu yako.
Yes.
Natangaza ndio hiyo,
Yes. Yes.
ndio hiyo. Laana ya familia, nasema laana ya familia, watu hawakuendelea, hawakufaulu, kifo cha mapema kinaondoka.
Yes. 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 Yes.
Ndio hiyo,
Ondoka. Yes.
Laana hiyo inaondoka, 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 inaondoka.
Yes. Inaondoka. Ondoka.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hiyo rejection imeondoka, imeondoka kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes.
Out! Set her free. Set her free. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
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 Name of Jesus. Name of Jesus. Ndio hiyo. Vunjika. Ndio hiyo. Inawezwa. Inawezwa. Kamata moto.
Yes.
Kamata moto.
Yes. Yes.
Uendelee kibiashara, kindoa, ujenzi, ifaulu kwa jina la Yesu.
Moto. Moto. Yes. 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 Yes.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Ndio Ndio hiyo.
Ndio hiyo. Lete hapa.
Yes.
Lete hapa. Lete hapa. Lete hapa. Mwachie. Mwachie.
Achia.
Ndio hiyo.
Achia.
Laana.
Achia.
Laana.
Achia.
Pepo.
Achia.
Come out.
Achia.
Come out. Come out. Ndio hiyo. Come out. Come out. Ndio hiyo. Lazima uachiliwe. Ondoka.
Achia.
Ondoka. Ondoka.
Ondoka.
Ondoka. Hakutakuwa mapoza, nipe maji.
Yes.
Utamwachilia. Utamwachilia. Nasema utamwachilia.
In the name of Jesus.
Nasema utamwachilia.
In the name of Jesus.
Nasema utamwachilia.
In the name of Jesus.
Come out. Mwachie, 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 mwachie. Nasema mwachie, mwachie, mwachie.
Yes.
Kila kitu.
Achia.
Achia.
Leo narejesha ladha ndani ya watu.
Rejesha.
Narejesha ladha kwa maisha yao, kwa ndoa.
Rejesha. Rejesha. Rejesha.
Ladha ni watoto.
Rejesha.
Ladha ni watoto kwenye ndoa.
Rejesha. Yes.
Pokea, ndio hiyo. Pokea, ndio hiyo. Amepokea. Amepokea. Mmemfanyia nini? Mmemfanyia nini? Mmemfanyia nini? Mmemfanyia nini? Kwa nini? Kwa nini? No ni kusema haiwezekani, ha? Ni kwa nini? What is the meaning of no? What is the meaning of no? No ni kusema nini? Ni kusemaje? Is a no. Is a no. Umesema ni no. Ngoja nikuonyeshe. Kwa jina la Baba na Mwana na kwa neno lako Baba, utakaso kwa chumvi, utakaso kwa maji. Wana aachiliwe, afunguliwe, uzao, watoto, ndoa, kazi iachiliwe. Out! Kwisha. Kwisha. Nipe tumbo yake. Nipe tumbo yake, tumbo, tumbo. Nataka tumbo. Kwa nini? Kwa nini? Umefanya nini? Umefanya nini? Umefanya nini? Haya, nagusa tumbo yake. Nikigusa muujiza amepokea. Kwa nini? Kwa nini? Jitetee, kwa nini? Eh? Umemfanyia nini? Umemfanyia nini? Umemfanyia nini? Umemwendea wapi? Sina time ya kubishana na wewe. Kwa neno la Mungu, kwa neno la Mungu hakutakuwa mapooza tena kwake, hakutakuwa kuharibikiwa tena kwake, hakutakuwa utasa tena kwake. 1, 2, 3, whoosh! You are free. Piga Yesu makofi mazuri. You are free. You are free. You are free in the name of Jesus. Mungu akubariki. Uende mbali, ufaulu, ufanikiwe na ukubalike. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jesus, set you free. In the name of Jesus. Anaweza, anaweza, anaweza Bwana. Anaweza, anaweza Bwana. Anaweza.
Anaweza, anaweza, anaweza.
Toka, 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 toka. Nakutoa, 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 nakutoa. Natangaza kutoka, toka, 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 toka. Sema toka, sema toka, nasema toka, nasema toka, nasema toka, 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 toka. 1, 2, 3, yes. Toka kwake, toka kwake, toka kwake, toka kwake. Ladha imerejea, mafanikio imerejea, imerejea, imerejea. Oh, name of Jesus, set you free. Kila kitu ulipoteza, iwe biashara, iwe pesa, irejee kwa jina la Yesu. Mungu akuonekanie, akupe neema, akupe neema. Okoa. Okoa. Oh, abariki.
Abariki Bwana, abariki, abariki Bwana,
Abariki.
abariki, abariki, abariki Bwana, abariki, abariki Bwana,
Abariki.
abariki, abariki Bwana, abariki, abariki Bwana,
Oh, Baba.
Abariki, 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 abariki.
Bwana kwa jina la Yesu.
Abariki
Bwana. Oh, watawala.
Atawala, atawala,
Baba.
atawala, atawala,
Watawala,
atawala,
Baba.
atawala, atawala Bwana. Atawala, atawala, atawala Bwana. Atawala, atawala Bwana.
Watawala.
Atawala, atawala, atawala Bwana. Atawala, atawala Bwana. Atawala, atawala, atawala Bwana. Atawala, atawala Bwana.
Watawala.
Atawala, atawala, atawala Bwana. Atawala, atawala Bwana.
Take Jesus.
Atawala, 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 atawala Bwana.
Mama nakuombea. Mungu akupe mtaji, Mungu akupe pesa. Chochote kilichukuliwa kwako, chochote ulinyang'anywa, na kurejesha katika biashara. Mungu akupe capital, Mungu akupe neema, na Mungu akupe kibali. Mtoto hata kwama atasoma. In the name of Jesus. Take in the name of Jesus. Wewe Mungu wetu, oh, wewe unayeweza, ni wewe.
Mungu wetu,
Soma na utaenda mbali, utafaulu. Kila roho ya confusion ya familia, maneno yaliyozungumzwa ulipozaliwa, inakamata hiyo pepo, inalivunja na misingi yake, inaling'oa hiyo laana ya familia ya jamii. Loose! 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 Hawakusoma watu wa kwenu, wewe utasoma, wewe utaendelea, utanawiri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu akubariki, akupe neema, akupe ushindi katika jina la Yesu.
Wetu ni Mungu anayeweza.
Akubariki Bwana.
Sema wewe
Mungu wetu, Mungu unayeweza.
Baba, sema wewe
Wewe Mungu wetu, Mungu unayeweza.
sema wewe
Mungu wetu, Mungu unayeweza.
ni Mungu unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
unaweza,
Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
Thank you, Jesus.
Uniguze mara tena, uniguze mara tena, uniguze mara tena, Yesu uniguze mara tena, uniguze mara tena, uniguze mara tena, uniguze,
Uniguze mara tena, uniguze
Loose. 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 Loose.
Uniguze, mara tena, uniguze mara tena,
Uniguze mara tena, uniguze mara tena, guza biashara yetu, guza watoto wetu, uniguze mara tena, guza kazi zetu, guza ndoa zetu, uniguze mara tena, uniguze,
Uniguze mara tena, Uniguse mara tena.
Nahitaji mguso wako, Yesu wangu, uniguze mara tena. Guza biashara yetu, guza watoto wetu, Yesu, uniguze mara tena.
Toke kwako kila madhabahu, yaishe.
Guza huduma wetu Baba, guza familia zetu, uniguze mara tena. Yesu niguze,
Uniguse mara tena.
Yesu
Uniguse mara tena.
Yesu, nakulilia Yesu,
Uniguse mara tena.
wewe ndiye tegemeo,
Uniguse mara tena.
niguze Yesu,
Uniguse mara tena.
Yesu,
Uniguse mara tena.
Yesu,
Uniguse mara tena.
Yesu,
Uniguse mara tena.
mara tena, Yesu,
Uniguse mara tena.
mara tena,
Uniguse mara tena.
mara tena. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Peke yangu sitaweza, nishike mkono, nikashindwa bila wewe. Nishike mkono, nishike mkono,
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
nishike mimi siwezi Bwana, nishike mkono, siwezi bila wewe, nishike mkono, peke yangu nitaanguka, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike, nishike
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, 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 nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Bwana, Bwana, nishike, nishike, nishike mkono Bwana, Baba, nishike leo, nishike Baba, nishike nishike leo, Yesu, nishike leo, nishike leo, nishike leo. Mimi siwezi Bwana, nishike mkono, mimi siwezi leo, nishike mkono, siwezi bila wewe, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike, nishike
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Yesu, Baba, nishike Baba, nishike leo, nishike leo.
Inua mikono zako juu, mshukuru Mungu. Mwambie Bwana asante kwenye ladha katika maisha yangu.
Ambia Mungu asante kwa kunipa ladha tena.
Asante kwa kunipa ladha tena.
Asante kwenye ladha tena.
Asante kwenye ladha tena.
Sema asante kwenye ladha tena.
Asante kwenye ladha tena.
Maisha yangu yamebadilika.
Maisha yangu yamebadilika.
Hali yangu imebadilika.
Hali yangu imebadilika.
Maisha yangu imebadilika.
Maisha yangu yamebadilika.
Hali yangu imebadilika.
Hali yangu imebadilika.
Asante kwenye ladha.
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 Ladha kwa.